Rajika Online TV, chemchem ya maarifa ya Uislamu.
Kwa ufupi, ndugu waandishi wa habari, uelewe Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tangu mwaka 1968 kuweza kupatikana chombo kinachoweza kusimamia masuala ya dini tu, metakhasas katika mambo ya dini peke yake, na kwa sababu ni kazi ya baraza la viongozi, kila wanapokuwa katika nafasi kuangalia ni kitu gani ambacho ni kasoro hakipo, ili waweze kukitekeleza. Katika kipindi chetu hiki ninachokisikia cha miaka 10, tumeanzisha kitu kinachoitwa chuo cha Darul Maarif. Nini maksumio yetu? Maksumio yetu kwamba kwa kuwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni chombo cha kusimamia Uislamu na Waislamu na vyombo vyao, inalazimika na kusimamia sala la elimu ya dini ambayo ndio msingi mkubwa kabisa na ndio shina kubwa lililokusudiwa katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Ikatiba swala la kusimamia elimu ya dini lipo, na huko nyuma tumeendelea sana kuwa na shule za sekula, lakini kulikuwa hatuna chuo ambacho kinasimamia elimu ya dini. Kwa hiyo tumeanzisha hii Darul Maarif kwa ajili ya kuimarisha elimu ya dini kwa Waislamu na kwa vijana wa Kiislamu. Makusudio yetu ni mikoa yote 26, na tumeanza hapa makao makuu tangu tarehe 29 mwezi wa 7 mpaka 2016 kaweza heshimika hii Darul Maarif na kuianzisha. Na baadaye alikuja hayati Mheshimiwa Rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu amghufirie na mrehemu, akaja akadashi payatachi, akaja kuzindua, na toka siku hizo mpaka leo ilali alhaq chuo kinaendelea. Kwa hiyo mmekusanyika hapa kwa maelezo mtayapata zaidi ambayo tumeandaa katika siku ya kilele. Kileo tunadokoa kiokto samuna ustush uweze kuelewa nini maana ya kuanzishwa chuo hiki cha Darul Maarif, ilikuwa na maana gani mpaka kuanzishwe, na wakati hiyo vinapatikana vipi? Maana hiyo ile iliyotangulia kuieleza kwamba
Kwa sababu BAKWATA jambo lake la kwanza kubwa kusimamia ni kusimamia Uislamu, na Uislamu hausimami bila elimu ya dini. Wajumbe wazuri wa kufikisha habari za Uislamu kwa ujumla wake, kuwafikishia Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, na kufikisha mambo, kuwa na wepesi wa kufikisha mambo ya Kiislamu kwa watu kutumia njia zenu na vyombo vyenu mlivyo navyo. Tulikuwa tunaona mara nyingi vijana wa Kiislamu ambao ni wataalamu, ni wanahabari, hawana pupa ya kufikisha habari za Kiislamu kwa watu, wanarudi rudi nyuma hivi. Ndio maana nachukua fursa kuwaambia kwamba sasa umefika wakati, chukueni nafasi hii. Ukiona mahala popote pana hadhara yoyote, hatusemi BAKWATA tu, tunasema hadhara yoyote ya taasisi yoyote kunafanyika shughuli ya Kiislamu, nyinyi kama wanahabari mnatakiwa mfikishe zile habari, natakiwa muwe na pupa na muwe na haraka kufikisha zile habari na kuhakikisha kwamba tunasimama barabara kama baraza kuhakikisha kwamba tunatetea na kujaribu kuzipa miongozo vile vile. Ndio kazi yetu kama baraza. Sasa ambao wanaweza kufikisha hayo ni nyinyi kama wanahabari. Lakini pia niseme nimefurahishwa na kuona kwamba nimetaka tupate angalau dakika chache hizi tuzungumze na nyinyi, na nyinyi mmekuwa na mapenzi makubwa ya kutaka tuzungumze mambo yetu ya kidini. Lakini pia Fahamishi tunao viongozi kama mnavyoona hapa wa kidini na taasisi kubwa kama unavyomuona huyu mzee hapa, huyu ni Sheikh Muhammad Khatib Kigoda ambaye yeye ndio mkuu wa chuo cha Tamta au Shamsia, Almadrasa Shamsia kule Tanga, yeye ndio mudiri. Kama mnafahamu, Madrasa Shamsia imetoa maelfu ya watu mpaka hawajuani wao wenyewe kwa wenyewe kwa wingi ndani ya nchi na nje ya nchi. Hivyo ni sehemu mkisikia kuna habari kama hizo mtakwenda. Lakini tuna chuo vile vile tunakiita Mahad Nuri Sunna ambaye mudiri wake ni Sheikh Yusuf huyu ambaye yuko kushoto kwangu hapa, ndio anasimamia chuo. Nacho kina sherehe nyingi na kuna mambo mengi inatakiwa kielezwe vile vile. Lakini kadhalika mwisho kule kuna Sheikh Samir Sadiq, naye ndio mudiri wa Shamsi al-Maarif kule Tanga. Ni chuo nacho kinatoa elimu ya dini, na ndio maana mnaona watu wote hawa wako hapa kwa ajili ya kushirikiana na sisi hapa BAKWATA, wametufuata kwa ajili ya kutupa nguvu, kwa sababu leo, kesho na kesho kutwa tunasherehekea jambo ambalo ndio kazi yao wanaoifanya huko waliko. Kwa hiyo nimefurahi sana na ninaamini kwamba mtazichukua hizi habari mtazipeleka kwa Waislamu kwa njia nzuri na kwa njia ambayo yenye kujenga Uislamu na kujenga taasisi zetu na kulijenga Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Nadhani nikome katika maneno haya, tusimalize maneno. Kuna maneno mengine tuweke akiba, tutazungumza kesho kutwa inshallah taala. Ila kama kuna mtu ana swali aulize. Ninyi waandishi wa habari, kama kuna mtu ana swali atakuelewa basi.
Naam, kama kuna mtu mwenye swali.
Na swali.
Naam.
Bismillah.
Asante. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Ukhti Aisha Mkatila, ni mwanahabari wa Mahasin TV, pia ni mwanahabari mwanamke wa kwanza kuanzisha online TV ya Alkheri Online TV ya kwangu mwenyewe,
Barakallahu fiki.
na pia ni mwanahabari wa JUAKITA Dar es Salaam.
Ndio.
Ushauri wangu tu kwa Mufti, tunashukuru kwa kikao hiki kifupi, lakini mimi natoa ushauri tu Mufti na viongozi wengine wa BAKWATA, wanahabari wa Kiislamu tuna mambo mengi sana kwa ajili ya BAKWATA yetu, lakini mpaka sasa hivi bado hatujakaa na viongozi wetu wakuu ili kuonyesha yale mambo ambayo tunayo kwa ajili ya baraza letu. Kwa hiyo Mufti na viongozi wa baraza, ushauri wangu au ombi langu, tukimaliza jambo hili la Darul Maarif, tunaomba tuombe appointment sisi kama wanahabari wa Kiislamu, tukae tueleze changamoto zetu, tueleze mambo yetu tuliokuwa nayo na mengi mengi, ili tuweze kukaa vizuri katika jumuiya yetu na taasisi zetu mbalimbali.
Shukran. Nadhani ambaye pia amechelewesha habari ni huyu ndugu yenu Harithi Nkusa, kwa sababu nishamueleza jambo kama hilo muda mrefu na tukapanga na yule mtu mmoja tu Babdeo, tushaeleza kwamba tunataka waandishi wa habari wote waletwe hapa, tukae nao, tuzungumze nao, waeleze changamoto zao na sisi tuwaambie njia ya kupita, ile straight path, ile njia as-siratul mustaqim, tutakuwa tukihitaji kitu kama hicho.
Sawa. Yes.
Kwa hiyo Harith, tuchukue hiyo nafasi tuwapate waandishi wa habari. Kama unakumbuka zamani mwaka 2016 tuliwaita waandishi wa habari nyumbani kwangu kule Mikocheni, tukakaa nao tukazungumza, walikuwa kama 20, tukazungumza sana masala, baadaye ile jambo likasambaratika. Tunakushukuru mama, umekumbusha jambo zuri. Naam, tumemaliza.
Na mufti, labda sasa wafanyie dua kabla ya kumaliza.
Dua yuko Sheikh Muhammad Khatib ndio anayefanya mambo yote hapa, aombea dua inshallah. Sheikh, waombee dua waandishi wa habari. Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Amin ya Rabb.
يا سلام يا سلام يا سلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وآله.
Mheshimiwa, hao waandishi wanasema mmekaa vizuri sana hapa na mmejumuika vizuri. Wanaomba pale nje mnapotoka wawaambie watu kwamba mlikuwepo leo hivi wote. Wanaomba picha pale nje. Sekunde.